Auo, auo. Imetoka.
Tumechomoka, tunaingia Odhumo ina few, Odhumo ina few.
Auo, auo.
Watu wa Kisumu. Kisumians tukue ready, Kisumians.
Auo.
Get ready for the homecoming. Auo, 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 auo.
What's up everybody, mazee naitwa Crushal na mimi ndio niko bana. Chezeni na nduru hapo hivyo kidogo. Na makofi kwa umbali. Yes. So mimi ndio niko hapa hivi, niliwaambianga mimi content sina shida nayo. Mimi nitakuwa nikiwapiga content kila time. Sasa kazi yenyu ni kuwatch, kulike, alafu wenye hawaja subscribe mna subscribe pia guys. Ndio manze tuweze kufika huko hivyo juu. Kwani mnadhani huko juu watu wanafikanga aje? No man is an island. Nikicreate video na hakuna mwenye ana watch na hakuna mwenye ana view, I am not doing anything mazee. I might as well go back to ushago guys. Bana. Alafu sasa sijui ni kama hii ndoa ya ODM na UDA ni kama kidogo, ni kama kuna trouble in paradise guys. But you know what? Hiyo si point yetu guys leo. Point yetu leo iko kwa huyu boys anaitwa Majembe 254. So who guys finally alipata ile gari yake yenye alishinda pale hivyo kwa Vurugu, that show. Na akabambika sana na hata akarudi akapigwa ile iPhone yake 17 Pro Max mazee. Kijana wa Kisumu ambaye hata accent bado haijatoka Kisumu, mwili iko Nairobi lakini accent imebaki huko Lakeside huko wana bora iPhone. Sasa hii unaona? So amebambika mazee, hata alisema you know what? I have to go back to the city that made me. You feel me? Yes, I'm going back to the hood, nigga. You feel me, bro? So akasema ni aje? Nairobi, it's been real mazee. Sasa ni homecoming. I'm coming home, you know. And shit like that. Hiyo ngoma ya Nameless kwa ushaisikia sawa. So ikakuwa sasa ni mbwembwe. Anafuatwa nyuma na mabike. Ni unyo unyo guys. Alafu sasa ako na furaha ribo ribo. Demu yake ako zile za mazee, na kitu ilikuwa inaniambia he's the one. You know, I just look at him, I looked at him and it was love at first sight, you know. Unajua kukuwa na pesa inakuwaga easy kusema vitu kama hizi, you know. Then as soon as pesa inaisha, unaanza kusikia vitu kama kitu yake ni ndogo, he's a misogynist, yeye, and so on and so forth. Lakini maziwa kama bado iko, he's like, yes, he's my king and I am nini, vitu kama hizo. So yes, so Majembe unyo kwa unyo Kisumu direct. Na huko hivyo unajuanga ni the land of Europeans guys. So huko hivyo Kisumu inakuanga ni kama Amerika ndogo. Huko sherehe wanapiga ni kama sherehe imewakosea. We, sherehe hebu kuja hapa. Kuja hapa. Wewe. Kneel down there. Ule mwalimu mwingine mwenye hata hayuko involved kwa hiyo story ako like, aha, and who is this? Sherehe. Sherehe. Kofi pa. Unakumbuka hizo enzi za high school pale hapo mazee umeambiwa na class teacher wewe ndio kneel hapo staff room. Mwalimu mwenye hata amguzanangi mahali popote guys. Anakupata hapa na kuzaba kofi. Unaona stars. I think hata huko primary ndo wengi wetu walipata nyota zao guys. Turudi kwa story guys. So usiku mzima ilikuwa ni sherehe mazee, you know, Majembe sasa hata ameambia demu yake nimekupea ruhusa, we enda, mimi wacha nishughulike hapa na mastripa. Juu hivi vitu mimi nimekuwa tu nikiona pale kwa site fulani na si enjoy. Sasa Majembe mazee anaekelewa tu pongi hapo, we nini, kaende kaende kifo cha mende. Before ujue leo asubuhi naamka nakuta we na si ati nachekelea Majembe, mimi nacheka tu ile reaction yake. Unajua tu Majembe saa zingine. So ameamka pale hivyo kwa nini na akatupea breaking news, taarifa Habari zinazotufikia sasa hivi ni ile iPhone ya Majembe, ile iPhone imeibiwa guys. Na mwenye liba hata hakuacha hata case. Mwenye liba hata manzee si hata ameupload hizo videos, kwa somewhere in Google Drive, am tag link. I download. Simu imeenda tu hivyo. Na wacha iwe funzo kwa yeye na watu wengine, cause man, mimi nasikianga watu wanakaribishwa Nairobi, lakini sasa hii ya kukaribishwa Kisumu sasa ndio ni kama ni mpya guys. So Majembe mazee ameibiwa ile simu yake na man, wizi si kitu fiti. Wizi si kitu fiti mazee. iPhone ya over 200K utapata msee anda anaiuza sijui 10K ama hata 5K. Juu hata hajui value yake, yeye ameona tu kitu ya yellow akasema what thing be this? Akaichukua. Manze ni kama venye wasee venye walienda kuibia Mof kwa studio yake. Man, hii wizi iishe guys. Hii wizi iishe. Manze kila mtu atafute tu kitu yake. As in, kila mtu akiona kitu yake hautatamani kuiba kitu ya mtu mwingine. Basi sasa wewe unaamka tu asubuhi, dream yako tu ni I want by the end of the year to have stolen 10 iPhones. Yani hizo ndo targets zako kama mtu. Yani hata ukaangi hivi chini usikie tu aibu. Hata sasa wewe hizo ndo your deliverables. So mimi, so these are my targets. So nikiachieve hizi I will have made it in life. Hata ufai kuwa kwa hii dunia wewe. Yes, so mazee Majembe pole sana man. Wewe bado ni wewe ni mdosi mzee. Wewe you already have the audience. You can do your thing. Just keep doing it. Hiyo pesa itarudi. Hii tu imefanya tu kukufundisha lesson. Maybe ulilalalala kidogo, unaona, ukatrust kwa Kenya too much. Saa zingine pia mwenye anakuibia ako tu hapo ni best tu yako. Anasema ai Majembe anashinda mita almost mita 2 na sisi kazi ni kufuatana tu na yeye tukimuita bosi. Ai, wacha hata mi, nijichukulie. If he doesn't give us, we take, we collect, unaona? People surrounding you wana feeling ni kama they are entitled to your things. So tarada. So guys, hivyo ndio kuko. But kama unataka kujua nani ameiba hii simu, watch hii video next. Mimi sitaji majina, just watch the video.
Halo, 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 halo. Ulidhani ukifika Udhumo, ulidhani ukifika Udhumo tutafika, si ndio? Wewe nilikwambia nakutafuta kila kona na leo niko na makibronje.
Kujia na kama uko na kibronje mdogo, huyo ni wangu.
Yako. We lazima tuzame na mayai moja.
Mayai yako moja.
We tong moja lazima tuingie ingie nayo wewe.
Achiel.
Na ni mbaya.
Ori itakuwa mbaya. Huko Dhumo sitoki kama sijatoka na mayai zako. Mayai yako moja. Lazima nitoke nayo hapo Dhumo.
So sad man. Naitwa Crushal na mimi ndio niko. See you on the next one mazee. Adios.